Asante mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia hapa hapa katika channel hii. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa update zaidi. Ikiwa msiba unaendelea kwa wenzetu huko katika waliopo kwenye msiba huu ambao umetokea, msiba wa tunaweza tukasema Queen msanii wetu ambaye alikuwa ni Video Vix kwenye nyimbo baadhi ya wasanii akiwemo Bella 9 ambao wimbo ulikuwa unamtaja kabisa jina lake, uko mbali na Masogange, au sio? Njoo tulize mtima wangwe. Basi design kama msanii wa filamu Bongo Rammy Galis ambaye alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Agnes Masogange aliyefariki hapo jana, ametoa siri ambayo wengi walikuwa hawaijui kuhusu maisha ya Agnes. Kwenye ukurasa wake wa Instagram, Rammy Galis ameandika ujumbe akionyesha kuhuzunishwa na kifo cha mrembo huyo ambaye alibarikiwa na Muumba kwa urembo wake, na kusema kwamba walipokuwa kwenye mahusiano aliwahi kucheza filamu yake ambayo kama ilitabiri kifo chake kwa kuigiza kufa mwisho wa kisa hicho kilichopewa jina la Hukumu. Rammy Galis akiambatanisha picha ya wawili hao pamoja wakiwa pamoja. Tulikesha usiku, ameandika hayo maneno, tulikesha usiku na mchana ili ucheze filamu yetu kwa hisia, ukasema hii iwe kumbukumbu yako kama niliwahi hata kwenye kazi zako kukusaidia. Sasa kwa nini filamu yetu tulitunga jina liitwe Hukumu? Ilikuwaje story ya filamu mwisho unafariki? Kwa nini tulikuwa tunatungia iwe kweli hukumu yako? Mungu ndio hakimu wa viumbe vyote katika dunia. Umeondoka ghafla sana, na hii pia ni funzo umeniachia. Ni maneno yake Galis Rammy huyo ambaye ameandika katika ukurasa wake fanpage yake ya Instagram au vipi? Pia kutokana na kauli hii ya Rammy Galis tunaweza sema Masogange naye amepitia kifo ambacho mwigizaji nguli wa filamu za Bongo Steven Kanumba alifariki kwa kuigiza kifo kwenye filamu yake ya mwisho, na kweli kabla ya filamu kutoka alipatwa na mauti. Bwana, una maoni gani? Usiache kusubscribe, kulike, kucomment kwa more updates and more details hapa hapa katika Bongo Konki Media. Enjoy.